Saseni watu wangu, karibuni sana. Oh my God. This woman, she have been working in Saudi Arabia and vyenye alikuwa pale ni kama tuseme ni darara, ni hao wasichana wenye wanatokanga kwa contract, anatoka nje anatafuta mahali anaanza kukaa. So huu mama anaomba usaidizi, anaomba watu wamuombee cause she's not in good heart. Acheni niwasomee message hapa vyenye alisema, musikize vyenye ye mwenyewe aliandika akiomba usaidizi.
Please pray for me. Someone who pretended to be a friend would turn out with evil intention. He came in my house thinking he's a friend, trying to check on how I'm doing, didn't know he had his own motives. He pulled out a pistol to my head and told me if I don't comply with what he's telling me, he will kill me. He went on to force me into doing despicable things. He raped me and all that while he was taking pictures and recording. I had no other choices but to do as he says for my family back in Kenya who depends on me. He went on and stole some of my goods and the little money in my house. Now he's contacting me that in one of the bags he took was my other SIM card and that he is going to send everything to the contact in that SIM card.
Hao watu wenye wana threaten mama yake, hao watu ndio wanajua mahali huyo msichana yuko.
My God, watu wangu mmesikia, this is just like it's a crazy thing cause huu msichana kitu ya kwanza alilipiwa, mmesikia, akarekodiwa video, sim card yake ikachukuliwa, na hiyo ilikuwa mara ya kwanza. Na mtu mwenye anafanya hivi inasemekana kuwa he's a Sudanese, ni jamaa Msudanese, which anaonekana ni kuwa alikuanga na urafiki na yeye, cause vyenye umesikia hapo anasema ni Fred, ni rafiki yake alikuja akaturn out kukuwa mtu mbaya. So haikuishia hapo. Huyu jamaa alikuja akamkidnap, na kutoka kumkidnap akakuwa anatumia mamake message akiitisha pesa. Mara ya kwanza alikuwa anaitisha huyu msichana pesa akimthreaten kuwa picha zenye ako nazo zake kama hana nguo atazituma kwa mtandao kama hatamtumia pesa. Msichana hakumtumia. So akaenda ahead, akaenda akamkidnap, na sasa akachukua namba akaanza kuitisha mama yake pesa. Yaani saa hizi anasema huyu jamaa anaambia familia yake kuwa wasipomtumia pesa wataua huyu msichana. Guys, acheni tumuombee cause yani mambo zingine it's just crazy. Huwezi jua ni nini kili happen, huwezi jua yani ni mambo gani haya cause kila mtu anajaribu kuelewa like how hiyo kitu ili happen cause huyu msichana kwanza aliomba msaada. Watu wanaongea na familia yake back at home, wanasema wanaitishwa pesa, na huyu msichana alikuwa pia ametumia watu message akiwaambia naomba, na si mtu mmoja, si watu wawili, si watu watatu, akiomba asaidiwe kwa maombi, akumbukwe cause yani hakuwa in a good position cause kitu ya kwanza alikuwa amelipiwa, kitu ya pili hakuwa anajua hata hizo picha zitaachiliwa wapi kwa mtandao. Kwa hivyo alikuwa anajaribu at least kukeep watu alert, wajue anytime wanaweza pata picha zake kwa mtandao, na wajue wakipata hizo picha zitakuwa zimeachiliwa cause amekataa kutuma pesa na ni kuripiwa alilipiwa.
So after that kukosa kutumiwa pesa, ndio akaenda huyu jamaa akaenda ahead kuchukua namba ya mamake na kumcontact na kuitisha pesa. So saa hizi sijui kama ni huyu msichana alikuwa na pesa za huo jamaa, ndio huyo jamaa sasa maybe after kuitisha pesa, huyu mama anakataa kumpatia, ndio akaona afanye hivyo. You never know. But it's very very sad kuona msichana ana go through that kind of hell. By the way, mi nimesikia wasichana wengi wamekidnapiwa Saudi Arabia na hawajawahi onekana tena. So acheni tumuombee mahali yako, cause it's just crazy. Na guys, nitawaambia kitu ingine yeyote nitasikia about this girl, nitawaambia. Huyu msichana anaitwa Ann. Acheni tumuombee and nikipata any other news about her nitawaletea. You know. By the way, acheni niwaambie watu wangu, acheni tukuange very careful. Time yenye tuko kwa hizi nchi, Let us be very careful. Although hauwezi jua mtu akibadilika, but sometimes nasemanga hakuna kitu poa kama kukaa kwa contract. Heri ukae kwa contract, ukishindwa rudi Kenya. Usiende kurisk maisha huko nje. Huyo hata kama ni kuuliwa, huyo jamaa alikuja na akamshoot. Anaweza mshoot na hiyo ishia hapo. So watu wangu, acheni mtu akae tu kwa contract mahali tu unajua uko safe. Cause nakwambia ukienda huko nje, raha lazima utakula. The more unapata freedom, the more raha unakuwa na mingi. Especially huku, cause unajua huku majukumu sio mengi sana. Huna majukumu mengi kama vyenye maybe unaweza kuwa Kenya uko na mizigo hapa na pale. Hapana. Huku ukipata hiyo ako ka freedom na uko na pesa, nakwambia yani maisha unayakula kuyakula. So watu wangu, acheni watu wenye tuko Gulf, let us be very careful. Hizi sio nchi zetu. Yani tumekuja huku for a time, acheni turudi nyumbani tukiwa wazima. Niambie familia ya huo msichana saa hizi wako na stress gani? Mamake ati haezi lala juu ya kuitishwa pesa, haezi lala, hajui mtoto wake ako aje. Hata wakituma pesa, au watu wanakuanga wabaya, hata watume pesa aje, hawezi wakamwachilia. Ati watamwachilia tu juu ya kupenda kwao, but si ati ni juu ya pesa watakuwa wametosheka na pesa, no. So guys, acheni niachie hapo, tumuombee Mungu, Mungu amuonekanie. It's a sad thing, but let's hope for the best. Bye bye. Much love and take care. Bye.